Kwanza mimi nitoe na taarifa yangu kwamba nimesikitishwa sana na tukio la wafanyabiashara kufunga biashara zao, kwa sababu hata kwenye maandiko ya Biblia imeandikwa asiyefanya kazi na asile. Sasa kama wao wanakwenda kufunga biashara, maana yake wanakiuka hata maandiko ya dini. Masuala ya migongano ya mawazo kuhusu taratibu za uendeshaji wa biashara kati ya serikali na wafanyabiashara ni swala la kawaida kuzungumzwa. Hali hakuna sababu yoyote, mimi siungi mkono jitihada za wafanyabiashara kufikisha ujumbe wao kwa kufunga biashara. Kwanza wanajipotezea mapato, lakini pia wanatumia fedha ambayo haingii tena. Tatu, wanaumiza wafanyabiashara wadogo ambao wanategemea bidhaa zao kwa ajili ya kupata maisha. Nne, wanaikosesha pesa serikali kwa sababu soko la Kariakoo na eneo zima lile ndio senta ya biashara ya nchi yetu. Kwa hiyo kwa kitendo kile wale ni wahujumu uchumi. Wale ni wahujumu uchumi. Sema serikali yetu inapenda kulea watu sana, lakini wale kwa kitendo kile wamehujumu uchumi wa nchi hii, na sio watu wazuri wafanyabiashara wale. Kwa sababu mimi nafahamu kwamba anayefungua biashara anaelekezwa kuanzia mwanzo katika biashara yake na taasisi ya kukusanya mapato TRA. Kwa hiyo pale nataka nikupe siri ndugu mwandishi, hakuna ambaye hajui utaratibu wa biashara kutokana na sheria za TRA na kodi ya mapato, bali wanafanya makusudi, kwa sababu kuna kiongozi wa machinga nimemwona jana anahojiwa, Kraus, anasema wafanyabiashara wengi wa Kariakoo wanakwepa kodi. Sasa mimi siwezi kuunga mkono watu ambao wanakwepa kodi. Katika vipaumbele vyangu ambao nimeviweka kwenye chama wakati nagombea uongozi, miongoni mwa kipaumbele changu cha 10 ni kutoa elimu kwa Watanzania waweze kulipa kodi kwa hiari. Kipaumbele changu, yani kipepo changu kikiona, utaona hicho kipaumbele nimeweka. Kwa hiyo mimi binafsi endapo nitakuwa mwenyekiti wa chama, nitatoa elimu kwa wananchi na wafanyabiashara waweze kuwa wazalendo, waweze kujua katika pato analopata kuna pesa inayoihitaji iende serikalini kwa ajili ya masuala ya kufanya maendeleo, masuala ya ujenzi wa barabara, zahanati pamoja na madawa, na watoto wetu wasome. Serikali haina shamba, shamba lake serikali ni raia, na kazi ya serikali ni makaratasi. Sasa wanapofanya vile, wanakwenda moja kwa moja kukwamisha juhudi za serikali za kuleta maendeleo.
Lakini
Na kuna kauli ambayo imetolewa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kuwa nyuma ya mgogoro huu kuna viongozi wa vyama vya siasa wanaochangia. Kwa upande wako kama mgombea wa nafasi hiyo, nini unachowaambia wale ambao?
Uongo, wamefanyaje? Wanasiasa wako pale, wana maduka. Wanasiasa wana maduka. Mgogoro ulikuwepo tokea mwanzo, waziri mkuu akaja akauzima, lakini ulikuwa hujashughulikiwa katika utaratibu ambao unakubalika. Wananchi wale wapewe elimu ya ulipaji wa kodi, wale wafanyabiashara. Kwa sababu kwa nini kwanza wanauza bidhaa bila risiti? Kwa sababu sheria iko wazi inazungumza kwamba ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti. Kwa nini wao hawatoi risiti wafanyabiashara wa Kariakoo? Kwa hiyo ni ukwepaji wa kodi wa dhahiri. Kwa hiyo serikali juu ya hili kwanza isiwe na haya, isiwe aliyefunga duka afunge na asifungue, na akifungua madai yako pale pale mpaka akae sawa, kwa sababu tukilea wafanyabiashara ambao hawataki kulipa kodi, hawataki kutoa risiti, nchi haiwezi kwenda, my friend. Hatuwezi kuwa na nchi hiyo. Kwa hiyo mimi nikiwa kiongozi wa chama hiki cha ADC, kazi yangu ya kwanza ni kutoa elimu ili Watanzania wawe wazalendo, waweze kulipa, waweze kujua kulipa kodi ni swala la hiari kwa Watanzania.